Dadawe, mahusiano na wewe mwanzo nofia kulia, baadaye Mobetto nisamehe, so kama nakuvimbia. Dadawe, mahusiano na wewe kaburi najichimbia, baadaye Hamisa unapiga simu nikipokea unalia, ni kweli ulinisemesi WhatsApp nikapuzia, ila maneno yako huruma inaniingia. Mama wewe, naogopa sikupe moyo baadaye ukanizingua.
Karibu.
Asante, mambo.
Poa vipi?
Poa. Ah, hela hii hapa.
Hivyo wewe nini? Nijua tu lazima utakuja. Emleta. Wewe vipi wewe? Unaniboaga. Sijui una mambo gani? Asante.
Ah, asanteni.
Asante. Na
Karibu tena eh.
Ah, poa.
Shepula punda milia mwendo mtikisiko Mobetto.
Oh, jirani.
Ah, niambie jirani.
Safi mzima?
Safi. Nikajua umeenda chuo.
Ah, hapana, leo sijaenda chuo.
Ase, umeamua kupumzika.
Ah, siku moja moja sio mbaya.
Da, safi kidogo, unajua.
Alafu jirani, yaani kazi hizo ndogo ndogo nilikwambia unaniambia.
Hamna jirani bwana. Unajua mimi nguo zikishakuwa hivi ndogo hivi ndo najisikia kufua. Zikiwa nyingi napata uvivu.
Sasa unaona hapo wewe unafua, mimi nimekaa. Yaani mtu akipita atajua mimi sijafundwa kwetu.
Kwa nini?
Mwanaume anafua, mimi mwanamke nimekaa.
Hamna jirani. Basi sasa hivi zikiwa mbili tatu. Nakuwa nakwambia bwana jirani, mzigo uko tayari.
Ah. Sawa jirani.
Ehe, na mchana unapika nini jirani? Saa 7 hii.
Leo nimejisikia kupika ugali. Najisikia leo nipike ugali.
Ugali na nini?
Na dagaa.
Eh bwana eh. Yaani napenda dagaa kinoma noma.
Wow.
Ah! Jirani bwana hesabii.
Kweli?
Yaani kwenye ugali na dagaa ni hesabii.
Ah, usijali.
Kwa hapo kama kuna mazingira hajatimia nini mimi niongezee.
Ah, na unga ninao, dagaa zipo.
Kwa fresh. Basi katoe kitu maana saa 7 ujue.
Ah, fresh. Haya bwana. Lakini mimi sijapenda. Hiyo kukaa unafua mwenyewe, hicho sijakipenda.
Hamna, usijali mama. Usijali jirani.
Haya, ngoja nikaandae.
Haina noma.
Ah, poa.
Ulijaza ile madumu maji, maji yakikatika.
alafu nimesahau kujaza. Alafu sister, kuna kijana nimetokea kumpenda.
Kijana? Kijana yupi?
Hivi unakumbuka yule mkaka aliyokuja kuchota maji asubuhi? Yaani for real nimetokea kumpenda kabisa.
Hivyo una akili kweli wewe? Kwa unataka ninapopita mimi na wewe upite?
Yaani sijakuelewa unamaanisha nini?
Namaanisha usimfuatilie yule kijana.
Hapo kwanza ngoja nicheke. Kwa sababu hiyo sio namba yako.
Sio namba yangu kivipi? Hivi unajua mdogo wangu. Hivi unataka kugombana na dada yako eh? Mimi ndo dada yako, nisikilize.
Ndio nataka hapo kugombana.
Usimfuatilie yule mkaka. Na sidhani kama hata anakupenda.
Yaani kwanza tamu endani.
Kwa mimi ndo mwenye maamuzi. Eti hatuendani.
Maamuzi yapi? Maamuzi yapi?
Wewe upo chibamba kama kichelewa hivyo. Ha!
Sio labda nalipa. Kwanza ukiniangalia mimi na wewe ni vitu viwili different.
Nakwambia hivi.
Sikia.
Nisikilize nikwambie. Naomba usimwaze huyo mkaka. Sijui unanielewa? Nimemaliza.
Hivi jirani, sasa kuna umeamua kuja kupanga mtaani, kwa tunaweza kukata hostel pale ikawa rahisi kwenda chuo na nini.
Abe. Unajua nini jirani? Sio kama nilikuwa sitaki kupanga chuo, lakini chuo ukipanga hostel kodi yao kubwa. Pale nyumbani kodi ndogo.
Okay.
Alafu vyakula vya pale mimi sijavizoea kifupi. Alafu sisi kwetu vile vyakula wanavyokula pale nyumbani kwetu sijazoea kula kabisa.
Na ushaanza kutosoa tosoa uongo. Lakini nadhani hostel ingekusaidia sana. Sometimes kuna ile group discussion na wanafunzi wenzio na nini.
Mimi nishazoea kama hivi nikija nikutana na watu Swahilini. Kwanza unajua Swahilini pamechangamka. Lakini kule unatoka darasani, hostel, chakula, kusoma. Ah, akili mwisho wa siku ina nani?
Ndio. Poa, tuondoke.
Ah, hapana. Kuna sehemu nataka niende. Kuna rafiki yangu nataka nikamwangalie.
Okay. Basi sawa, poa, baadaye basi.
Oh, afu jirani. Baadaye na mazungumzo na wewe.
Mazungumzo gani tena hayo jirani?
Usijali mazungumzo yetu, yani mazungumzo yani kuelezea hapa kwa sasa hivi nitachelewa, ila baadaye na mazungumzo makubwa sana na wewe.
Nahisi kama na mapepo, hata sijui kitu gani au kichwani yamemkuta maruhani, mara namsikiliza kila takachoongea, ila kuhusu mimi hajawahi kujali wala kukea. Anazidi kunikandamiza mama, kila siku zinavyosogea. Analala huko huko siku nyingine.
Dada Mwila.
Nakusikia.
Dada Mwila.
Sio kama nakusikia au?
Kwa seriously tunagombana kisa yule mwanaume.
Kwani unajua tunagombana kisa nini? Si unajua sasa kwa unaniuliza?
Yaani ambaye hata hatujui hata ukoo wake. Kabisa.
Ndio hivyo.
Mimi nakupenda sana dada yangu.
Subiri kwanza. Ungekuwa unanipenda usingefanya hicho unachokifanya.
Najua, najua.
Unajua nini?
Mimi sitaki uwe katika hali hiyo. Mimi watu nikuachie, kuishi naye.
Unasema?
Kuwa naye, mimi simtaki tena.
Kweli mdogo wangu?
Yeah, kweli.
Kweli?
Kweli.
Sipo huru, najaribu zoea ila moyo hautaki. Fungo huru, kutwa geto peke yangu nahesabu mabati. Oga kunguru, huenda sikutishi ndo maana ukaniacha. Nisikufuru, zile ndendende tititi umetoboa pakacha. Ila
Kaka, samahani. Mambo?
Poa, karibu.
Asante. Sijui unanikumbuka.
Ah, sidhani kwa kweli, labda nikumbushe.
Ilikuwa juzi kuja pale kuchota maji nyumbani. Nilikuwa mimi na mdogo wangu, ilikuwa mida ya saa 4 hivi.
Ah, okay. Hii nyumba yenye tanki hapa.
Eh, hapo hapo. Ila nimehangaika kupajua kwako.
Aisee, pole bana. Si unajua mpaka mtu akuelekeze sometime. Si unajua?
Eh.
Yeah.
Ah, unaishi na nani?
Hapa naishi mwenyewe. Hiki chumba kingine kuna mtu mwingine naye anaishi hapa.
Kwa kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Okay, nakusikiliza. Kitu gani?
Kwa kitu nataka nikwambie. Sema yani kwenye utamaduni wetu wa Kiafrika itakuwa ni kama sijui nakosea hivi.
Mimi sidhani kama utakuwa unakosea kwa sababu hata hicho kitu chenyewe sijakijua bado. Kwa ungenieleza nione kinavunja kweli tamaduni au labda ni maneno ya watu.
Nitokea kukupenda.
Kunipenda?
Nahisi kama na mapepo, hata sijui kitu gani au kichwani yamemkuta